Huyu ndo mchezaji bora wa leo.
Eh?
Huyu.
Mchezaji bora leo.
Anaitwa nani?
Huyo Rushine Dariaki huyo bana.
Msikie mwenzio Mike. Eh?
Rushine Dariaki huyo mwenyewe.
Kaka, sio deli yake, kama hutaki tutamtaja wenyewe.
Oya. Ah, ndo jina lake bana hilo.
Ah, sio deli yake.
Mwenyewe analitamka hivyo bana.
Rushine De Reuck.
Mbona kama mangungu?
The Rock.
De Rock.
Ah, mwenyewe anajiita Dariaki.
Yaani ulimi wako utoe ushike na kidole kimoja.
Ah, bwana
Alafu
Eh?
mfahamu mwenyekiti wetu wewe.
sema De Rock.
The Rock. Rushine mwenyewe huyo.
Rushine De Reuck.
Eh?
Nani?
Classmate. Rushine De Reuck.
Classmate tena.
Nimesoma naye.
Bana, kwenye mchezo wa leo bana, turudi hapo bana K.
Yes.
Eh, mbona unafuraha hivyo ndugu yangu?
Vibaya mno. Ah, unajua sisi mashabiki sio wanafiki.
Eh.
Sisi ukitufurahisha tutafurahi.
Ndio.
Na leo kiukweli tumefurahi. Kama inaweza, yani kama leo tulivyocheza, hata tuambie mechi ichezwe saa 8 usiku, sisi tutakuja hapa.
Na kina nani?
Yani kama yoyote, yani kama wakituambia leo mechi si saa 2:15, si ndio?
Wowote.
Ndio.
Kama wakituambia mechi ya Simba na timu yoyote ile itakuwa saa 8 usiku, sisi tutakuja hapa. Hizi raha ndugu yangu, huwezi kulala nyumbani wakati Simba inacheza. Kiukweli tumefurahi.
Ya, sisi tutakuja, hatuna utaratibu wa kususia susia.
Yes.
Sisi hatuna utaratibu. Hata sasa.
Yaani kiukweli tumefurahi. Tumefurahi vibaya mno. Yaani ni ka package fulani ka furaha ambako tumewekewa. Na leo nilikuwa nimekaa na ndugu yangu pasi milioni, ananiambia leo pasi zimefika milioni 800.
Eh.
Yuko sahihi.
Na za Budo ziko milioni 400.
Kama simu yako ya mkopo utasema sio milioni 800.
Basi 800 za Budo.
400.
Oh, hivi yule Budo mbona kama kulinyu kitu kinaitwaje?
Budo.
Hiyo hiyo kuliniwa. Hiyo hiyo kwa English. Kuliniwa.
Kuupload kama yes, kama ameji-update fulani.
Update, wame update. Wewe usirudie sana hilo neno.
Eh.
Wamemu-update.
Anaitaka first 11.
Eh bwana, sio tu yeye. Unajua sisi tumefanya usajili ambao kila mchezaji akiingia leo ulikuwa unaona. Yaani tukipokonya umeangalia mechi ya Inter Milan juzi walivyokuwa wanacheza.
TV ana.
Sawa. Namna ambavyo walikuwa wanakaba ndio namna ambavyo Simba alikuwa anakaba leo. Yaani tunaenda wote, yani leo tumepata vitu vyote.
Na hatukukabi kikikaka, yani kukukabi kivuje vuje.
Hii ndio Simba ya asali na maziwa.
Mlikuwa mnaisema kipindi cha pre-season.
Simba ya asali na maziwa. Wala hapo hatulingi.
Na hapo haina kocha hapo.
Tumezoea.
Hapo haina kocha.
Hatuna kocha mkuu.
Sio Matola anaika mtego hivi kama anaitaka timu.
Kama wanaweza kumpa wampe. Lakini sisi tunachojua tulichokipata ndio tulichokifuata ndio tulichokipata
Ndio riziki yetu. Na ndio tulichokiplan.
leo.
Yaani sio yale, sio kwa bahati mbaya, yale tuliyopata tuliyatarajia.
Kabisa. Kwa hiyo sisi leo kukaa sasa saa ngapi? Saa 4. Yaani hata leo nikirudi saa 8, saa ngapi ni sawa. Yaani kiukweli kama Simba watatupangia mechi kuanzia saa 5 usiku kuendelea, sisi ambao tuko single ni raha maradufu. Kwa sababu Simba wengine sisi ni maisha yetu. Kiukweli tumefurahi, tunawapa hongera wachezaji wetu wote, wamepambana, congratulations kwa kila mchezaji. Yes, na sisi kusema ukweli tunafurahia hichi ambacho kimetokea.
Kwa kuongezea, Simba ina magoli 6, ina pointi 6.
Ongezea.
Rushine De Reuck ana magoli mengi kuliko Mwanamfalume na Mzize.
Achana tu mwanamfalme, kuna yule
Anakitaka kiatu.
Ana magoli mengi kuliko Mwanamfalme na Mzize.
Achana na huyo, kuna mchezaji, kuna forward wao ana jina la Mizizi. Mizizi mamangu anakuambia ana goli hata hili. Unajua Yandi Bueli, unajua maana Bueli?
Hebu tuambie ina maana gani?
Unajua maana Bueli?
Ina maana gani?
Sasa anaitwa Yandi, Yandi.
Andy Boyeli.
Yandi Andy Boyeli.
Sasa hilo kikwetu ni mizizi ya dawa ya kienyeji.
Alafu ile neno Boyeli kikwetu nani bungo. Yaani kuna aina ya bungo tunaita boyeli.
Yaani yule ni
Wote ni wangumi sasa huyo.
Kweli serious kabisa.
kweli hatusanii.
Ukikuta Kisarawe tu hapo ukisema boyeli unaitwa bungo.
Sisi safari hii tumesema hatuchekeshi.
Hatuchekeshi.
Tumesemaje? Hatuchekeshi. Yule kocha wao si acheki na wowote. Ukimwangalia yule kocha wao sema yuko serious.
Natoa tu angalizo labda Simba jamani, tabia muache, mnatuchosha. Yaani leo tu mimi lakini nimechoka. Ukiangalia huku Budo anatia vibawa na nyele nukia huku, ukiangalia huku Morice Abraham. Yaani hujamaliza kumshambulia Budo tena na Morice Abraham. Basi unachanga. Wewe muda wote unakuwa yeye kama uko kwenye muziki. Simba punguzeni hizi raha, mimi sijazoea ya mambo. Hujamaliza Morice Abraham unaambia Rushine De Reuck kamtia mtu kanzu. Tena refa leo mimi kanichanganya. Sije kuona refa mbovu kama yule. Mtu anakula kanzu ana kadi. Hivi siku hizi sio makosa hayo?
Alafu kwa nini aongeze dakika 3?
Unachezesha Simba dakika 3.
Unaongezaje dakika 3? Sisi hatuwai nyumbani.
Timu namba 5 Afrika. Kwa nini unaiongezea dakika 3 mbele ya mashabiki bora Afrika nzima?
Ndio. Kwa nini uongeze dakika 3? Hilo ni kosa la jinai.
Kwa nini ongeze dakika 3?
Bodi ya ligi inabidi lifuatilie.
Waje tuambie kwa nini.
Na sisi hatujaridhika.
Sio waje watueleze.
Sisi hatujaridhika.
Hamjaridhika.
Yeah.
Basi mimi nataka kufahamu, jana watu wameangusha alama 2, leo wengine wameangusha alama
Wakina nani?
Mbona wewe uwatajagi?
2. Wale ambao mnapambana nao katika mbio za ubingwa. Hii ni
Azam. Kwani Azam wana pointi ngapi?
Ah. Kadro leo. Leo kashona sare.
Wewe unasema nani? Nani kacheza jana? Mimi najua walicheza mara mwisho kuna watu
Yeye kashona.
mtani Young Africans.
waligoma.
Ah, wale wenye kocha acheki na wote. Afu yule kocha wao.
Kocha bubu, kocha bubu.
Umeona sio bubu mzima yule, wanashindwa kuzungumza naye tu.
Mzima ana act, kumbe comedian yule kocha.
Yes. Yaani umeona kocha akikaa hivi akaa hivi.
Sasa anaelekezaje?
Yaani
Hebu chukulia mimi ndo Mzize, nielekeze kama yule kocha.
ila sisi tunampenda kocha asiguswe, kocha Foili asiguswe.
Nani? Kocha yule anaitwa Foili. Yule Foili asiguswe marufuku. Yule kocha amwache.
Kocha ni mzuri, ana mbinu nzuri.
Kocha ni mzuri, ana mbinu nzuri, ana bunu mbunu.
Huo ushauri sasa kwa watani huo.
Ya, kocha asiachwe, ni kocha mzuri.
Kocha sasa.
Kwanza asiguswe.
Wenyewe wana
Mbinu anazozitumia ni kocha ambaye anafaa kufundisha timu yoyote inayoshiriki kombe la dunia.
Na ikitokea wamemfukuza atakuwa ameleta dharau kwa mabubu wote duniani. Kwa nini?
Haiwezekani. Kosa lake ni lipi?
Kosa lake ni lipi?
Ni lipi?
Kwani si anashinda?
Eh? Ni lipi?
Kudraw ni kawaida, ndio matokeo matatu ya mpira.
Na ni kocha mzuri.
Na kocha mzuri.
Sisi asiguswe, kocha Foili asiguswe.
Mweupe, mweupe, kocha mweupe yule, wamuache.
Eh? Kocha Foili.
Kocha Foili. Waache Foili asiguswe.
Foili asiguswe, hahusiki, hahusiki.
Tena hii naomba ifike mbali. Foili asiguswe marufuku. Naongea kwa kinena kabisa.
Hahusiki. Sema tukienda mbele tukirudi nyuma, yule kocha ni winga.
Hakuna.
Haki ya Mungu hamna. Yaani yule ana shida, ana tofauti na Cox dawa.
Kwa kusifia yule kocha kwa kusifia yule. Ukitoka na kupiga hivi. Sijui anaelekezaga huo anajielekezaga yenyewe wale wachezaji.
Unajua mimi sometimes nachekaga na
Kuna mtu anaitwa Suleiman Matola.
Selemani Mwalimu
Juzi tu katoka kufungia Mtanzania na hapo tu sijui wapi Buza Tandale kwa tumbo.
Mtanzania. Tandale hapo kwa tumbo karibu yangu.
Kaka nimehesabu zile pasi nikamwambia kumbe kaka pasi milioni wewe una kazi nzito. Mimi ni PCM. Nikizungumzia nikamwambia pasi milioni endelea na mambo yako.
umemwachia kazi yake.
Maana unahesabu huku unahesabu huku unashangilia kanzu basi kule unaambiwa ya 24. Ujarudi huku unahesabu tena 25 26 27 44. Nikasema hapana. Pasi ndio uendelee na shughuli yako. Nikamwambia bwana pasi endelea na mambo yako. Mpira aliyopigwa kubwa. Mimi nikwambie binafsi ile ni ndoto. Unajua tumestruggle mpira kama huu ndugu yangu, tulikuwa tunaona kwa kina Bwalya, kwa kina Miquissone, kwa kina Sako ndio tulikuwa tunaona mambo haya. Kwa sababu timu alivyotuacha ule mweu, mimi nasema lolote limkute huko alipo mwanangu. Timu unaenda nayo pre-season unakuja hapa unaimwaga. Sipata Cox alomtaja huyu, yani yule ni zaidi ya dalali. Yaani yule katutupa vibaya yule. Si unaelewa? Tulikuwa kaka tumeza mechi moja hiyo.
Kumbe Buda alikuwa anacheza hivi leo.
Sasa mwanangu leo unaona huko ameingia yule Budo ananyereduka kama kawagawili.
Fainali yule.
Ukimgusa hivi anateleza.
Buda wa kuupdate.
Kaka ile ni ya iOS 58 ile.
Bwana, mimi niwashukuru sana bwana.
Umelizika?
Bwana shukrani sana.
Nimefurahi sana.
Umelizika?
Nimefurahi sana.
Mchezaji gani kakuvutia Simba wewe?
Mimi nimevutiwa na mpira kwa ujumla.
Tunaongoza usiwashtue karibu kutuloga.
Kanafikichi mchezaji gani kakuvutia Simba kwa jumla yake?
Sasa tumeporomoka.
Wachezaji 22 wote waliokuwa uwanjani.
Wachezaji 22. We golikipa la we, lile golikipa la nani lile la Tanzania nzima.
Sasa ndo Tanzania wani yule.
Golikipa wa watu milioni 67.
Shukrani sana.
Kumwekea watu milioni 11.
Bana pamoja sana.